Tuangalie kwenye wale watoto watoto wale, kuna wale sio kina Kipensile sio nini nini.
Hakuna, hakuna kabisa, hata hakuna hata mmoja nimesikia.
Life Uncovered, tunafichua maisha halisi.
Hello, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Nasmicki Brand TV. Hii hapa ni Life Uncovered with Naivera Mcheu, na leo tuko na superstar mdogo kabisa lakini mwenye kipaji kikubwa. Mimi huwa napenda kumuita mtoto wa dhahabu. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani na una umri gani?
Naitwa Karen Yohana, jina langu la sanaa ni Baby Karen na miaka 11.
Oh, Baby Karen. Baby Karen, kwanza kabisa tuzungumzie kwanza kwenye maisha ya uigizaji ya kwenye Nyota ya Jaa.
Ah, nahisi umechanganyikiwa eh.
Yeah.
Mimi hamtaweza kunipoteza kiurahisi rahisi kama mnavyodhani. Na sasa hivi si mnacheka, mtakuja kulia kilio kibaya sana na hutokuja kuamini.
Kwenye Nyota ya Jaa mle naona mambo ni mengi sana. Hebu elezea kwanza mambo fulani ambayo unayafanya mle kidogo.
Mi nafanya kazi ya kukomboa watu, sema muda mwingine wachawi wanazidi nguvu, kinalamba.
Hey, kwanza nimeshangaa wewe ndo mwokoaji alafu tena unao umepigwa na kombora.
Ah, sio ameniulia mama yangu, nguvu zangu zimepungua sasa.
Sasa mbona yule Chikito amekuweza pale?
Waliniulia mama yangu, nguvu zangu zikapungua. Kwa hiyo nikawa sina uwezo ule wa kupambana nao kivile.
Ah. Okay. Ulianza lini kupenda kuigiza?
Toka na miaka 5.
Tangu na miaka 5? Jamani, mpaka sasa hivi una miaka 11. Kwa hiyo una miaka 6 ya uigizaji. Kweli wewe ni pure talent, yani kipaji halisi. Hongera sana. Kwenye kazi zako hizi za uigizaji unapokuwa location, vitu gani huwa vinakuvutia sana ukiwa location?
Kwanza mazingira na pia sini nazopewa na furahi.
Nafurahi. Pale kwenye zile script unazopewa ni kitu gani yani unatamani kupewa bado haujapewa? Unatamani kupewa ukicheze na unakitaka?
Mi kwanza ukorofi ukorofi, pili sinyaumbea.
Unapenda kwa hiyo unapenda kwenye ukorofi ukorofi na sini za umbea. Lakini kwenye Nyota ya Jaa naona umepewa mpole mpole.
Anet, nimekuita hapa ili mamako asisikie. Naomba ujiuzuru katika kikosi cha wachawi.
Karen, kujiuzuru tena? Yaani hapo unavyoniona nina nguvu kuliko hata wewe. Yaani unafikiri sisi tulikuwa tunapenda wewe unavyofaulu kwenye mitihani afu sisi tunabaki tunafeli. Ushachelewa sana.
Anet, nimekuja kuambia kwa sababu wewe ni rafiki yangu, na kwa kuwa umeamua mwenyewe, nikirudi nitasambaratisha wote na sitojali.
Eti ukirudi utasambaratisha wote. Hapo kwenye umetoka kupigwa kombora.
Hivi Anet, unapenda bibi yako anavyoteseka vile?
Ndo napenda na ninapenda. Na muda sio mrefu nitamla nyama.
Unajiongopea. Yaani hiyo sahau. Karen bado anaishi. Aliwi mtu nyama. Kumtesa utamtesa, ila kumla nyama toa kwenye akili yako.
Nyota ya Jaa, ujasiri ndani yako.
Nimekuwa polepole si kwa sababu nasaidia watu, nikiwa naongea si wataniona mimi mchawi kweli.
Ah, okay. Hivi ni nani ambaye unamtazama kama role model? Yaani mtu ambaye unamwangalia kwamba huyu mi simuwezi, yaani mi namwangalia huyu, yaani huyu kuna kitu ananipa. Tuangalie kwenye wale watoto watoto wale, kuna wale sio kina Kipensile sio nini nini.
Hakuna, Hakuna kabisa, hata hakuna hata mmoja nimesikia. Hakuna hata yeye anaikaribia level yangu.
Kweli. Baby Karen anasema kwamba hakuna hata mmoja ambaye anakaribia level yake kwa wale watoto watoto wale. Kwa hiyo hamna hata unayemwangalia. Twende kwa watu wazima, ni nani unamwangalia na unajifunza vitu vingi kutoka kwake?
Alikuwa marehemu Steven Kanumba.
Marehemu Steven Kanumba amefariki tangu 2012. 2012 amefariki. Wewe unamwangalia sasa hivi. Movie gani hiyo ambayo unaangalia ya Steven Kanumba?
The Big Daddy.
Big Daddy. Nadhani itakuwa kwa ajili ya kina Sofia na Jamila, si ndio? Role model wake ni Steven Kanumba, na hasa kwenye ile movie ya Big Daddy ambako mle kuna watoto Sofia pamoja na Jamila ndo anawaangalia, lakini sasa hivi wale ni wameshakuwa watu wazima na waigiziigizi siwaoni. Okay, kwenye kuigiza unapata changamoto zipi?
Nakumbuka kuna siku tulienda sehemu kukaa kuna mbu, nikaigiza sini ya kupigwa kitu na Chikita.
Kwa hiyo mbu walikufaidi. Kwa hiyo
Yaani siku hiyo walikuwa wanafanya kabisa sherehe.
Jamani, pole. Lakini changamoto siku zote ni kipimo cha mafanikio. Unajiona wapi miaka 5 ijayo?
Najiona bonge la superstar.
Kweli unajiona bonge la superstar. Msanii gani kwa sasa hivi unatamani kuigiza naye? Ambaye unaangalia angalia unasema yani mimi ningeigiza na yule ningeua.
Chado.
Chado. Kwa hiyo unatamani kuigiza na Chado. Okay, nafikiri Chado anaangalia hapo na mtoto ameweka ombi lake kwako, kwa hiyo mpe nafasi. Unawaambia nini watoto ambao wanakutazama wenye kipaji ambao wanakutazama, alafu pia na wale ambao wanashindana na wewe? Kwa hiyo hapo makundi mangapi nimekupa? Mawili.
Mawili.
Wanaokutazama wenye kipaji na wale wanaokutazama wanashindana na wewe.
Tuanze wale ambao wana kipaji.
Okay.
Mimi nawashauri wasikate tamaa, maana inawezekana wazazi wamewakatisha tamaa, familia au ndugu, wasikate tamaa.
Okay, ehe.
Alafu kwa wale wanaofuatana na mimi anataka kunikamata, na washauri na wao wajaribu, wanaweza wakanifikia. Yaani na washauri na wao, yaani wafikie kama level yangu, yaani
Lakini wasikupite.
wao hata wakinipita ni juhudi zangu. Juhudi zangu zikifeli, wao watafanikiwa kunipita. Ila juhudi zangu zikifaulu, mimi ndo nitafanikiwa kuwapita.
Okay, Baby Karen. Sasa tukiendelea kuangalia kwenye Nyota ya Jaa. Nyota ya Jaa, alafu pia kuna Nyota Njema, na ideas zina relate, yani zinafanana fanana. So kule kuna wanafunzi, kuna na huku pia wanafunzi mpo, kuna uchawi kule na huku uchawi upo. Hebu tuelezee kwanza hapo kwenye Nyota Njema na Nyota ya Jaa. Ni mpaka majina hapo. Si unaona Nyota Njema na huku Nyota ya Jaa. Hii idea yani imetokea wapi? Yani hebu nielezee kwanza.
Sisi Nyota Njema ilikuwa ya mwisho, alafu sisi ndo tulikuwa wa kwanza. Hata YouTube ukiingia pale utaona, na ukiingia pia YouTube yao Nyota Njema huko pia utaona pale majina. Ila sisi wao walibaidia baada ya kuona yetu ina viewers hata milioni huko, ili TikTok pia waliposti ilifika hadi viewers milioni 5.
Okay.
Sasa wao wakaageza.
Na walivyoigeza yao wakatofautisha kidogo sana ni mwalimu.
Okay.
Ila movie nzima kama ni
Wameiba, yani wameichukua idea ya huku.
Sasa na mimi nawaambia hivi, hawaikamati movie yetu.
Baby Karen anasema kwamba hata kama idea imeibiwa lakini hawaikamati movie yao, si ndio? Hongera sana, nimefurahi sana leo kuwa na wewe kwenye hii Life Uncovered. How do you feel? Sikiaje, jisikiaje yani?
Mimi nasikia raha kwa sababu napenda sana kujua maswali. Tena natamani hata hichi kipindi kisiishi.
Na hadi kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Tulikuwa hapa mimi na Ivera Mcheu pamoja na Baby Karen. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii TikTok, Instagram, Nasmik Brand TV. Na kwa wale ambao hawajabahatika kuitazama Nyota ya Jaha, basi ingia Nasmik Brand, andika pale YouTube Nasmik Brand, utakutana na series nzima ya Nyota ya Jaha, au ingia tu YouTube pale kwenye sehemu ya search, andika tu Nyota ya Jaha, utaiona pale full series kabisa. Tukutane wakati mwingine.
Nimesahau bado kitu chengine sasa.
Kitu gani niambie?
Na pia tuna movie yetu inaitwa Chozi la Damu.
Okay.
Nayo ni nzuri, sasa waibe tena.
Watesi, mmesikia? Kuna movie nyingine inaitwa Chozi la Damu.
Chozi la Damu.
Sasa ibeni tena.
Life Uncovered, tunafichua maisha halisi. Yeah. Nasmik kila mafanikio.